Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja, vile vile tutakuwa hapa na Paula. Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana ni kuhusiana na Baba Levo kuja na kuthibitisha kwamba kiukweli penzi la Paula pamoja na Rayvanny design kama kuna moto unawaka. Kuna moto unawaka kule, penzi liko kwenye mwishoni mwishoni kabisa kwenda kuvunjika. Lakini yote na yote Baba Levo anasema kwamba Rayvanny kitu ambacho alikikosea ni kusomesha mchumba. Anasema mchumba asomeshwi bwana, kwa sababu kuna kesi nyingi kwelikweli ambazo tunasikiaga watu wanalalamika, watu wanalia kwelikweli kwamba amesomesha mwanamke lakini mwisho wa siku anakuja kumsaliti na kumgeuka. Ndio hiki sasa ambacho kinaenda kutokea kwa Rayvanny. Baba Levo anasema Rayvanny alilipa takribani pesa ya ada ya mwaka mzima. Pesa ya mwaka mzima kiasi kwamba ni kiasi kirefu sana, kiasi kingi sana cha pesa ambacho Rayvanny kilimtoka, lakini kwa sasa hivi Baba Levo anasema penzi liko katika hatua za mwisho kabisa za kuvunjika, au sio? Tumeshaona wameshajifanyia vitu baadhi, wameshajiunfollow Rayvanny. Naona picha za Paula hazimo, Paula pia picha za Rayvanny hazimo, ila watu wengine wanadai kwamba ni kiki tu za hapa na pale na nini, mara Rayvanny anataka kuachia EP yake. So mambo ni mengi kwa kweli. Juma Lokole bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti hapa Kajala pamoja na mtoto wake Paula, alafu akaja akaandika family as a family, alafu akaweka emoji ya makopa kopa. Kajala bwana kupitia akaunti yake Instagram, watu wengi sana wameenda kumwataki kule kwamba anaonekana ni mtu mwenye huzuni kwa sababu mtoto wake ameachwa na Rayvanny. Anaonekana ni mtu mwenye huzuni kwa sababu mtoto wake ameachwa na Rayvanny, lakini yeye yuko busy tu na mambo yake, hata hahangaiki kumjibu mtu kwamba imekuaje imekuaje. Juma Lokole bana, baada ya kuposti hapa, huyu hapa akaja akasema kwamba tayari kasha lizwa mtu hapo, ulivyomposti walau au umemfuta machungu. Anasema kwamba huyu anajiita Faraja New, anasema tayari hapo kashalizwa mtu, ulivyomposti walau umemtuliza machungu. Manake hapo anamaanisha kwamba Paula tayari kashalizwa na Rayvanny. So Juma Lokole kumposti design kama anamtuliza machungu, kwa sababu kwamba mtu na mama yake maskini, uzuri bila akili ni shida kwelikweli. Anajiita Magi Cosmetics TZ. Anasema mtu na mamake maskini, uzuri bila akili ni shida kwelikweli. Kwa sababu kwamba usicheke, wanahitaji mtu wa kuwafungua akili, kwamba usiwacheke bali wanahitaji mtu wa kuwafungua akili. Sasa kwamba kwani wewe akili unazo mpaka unaona wenzako hawana akili? Kwa sababu kwamba watabaki kuchezewa na kuachwa hivyo hivyo mtu na mama yake, na ni kwa sababu hawana akili. Anajiita My Queen. Anasema watabaki kuchezewa na kuachwa hivyo hivyo mtu na mama yake, ni kwa sababu hawana. Hii hapa hivi ni penzi la Kajala na Harmonize lilidumu kwa muda mfupi wakaachana. So hata ili penzi pia la Paula pamoja na Rayvanny pia limedumu muda mfupi, lakini asili wanaonekana kuna vuguvugu la kuachana. So ndio maana huyu hapa anasema kwamba watabaki kuchezewa na kuachwa, lakini huwezi ukajua maisha ya mtu, sio? Ya one day atapata wa kwake wa kumpenda na wataishi milele. Huyu sasa kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu Juma Lokole? Eti ni kweli kabisa tumeachwa. Anasema Juma Lokole, eti ni kweli kabisa tumeachwa. Akaweka emoji za kulia. Anajiita Habib Sauda. Huyu hapa akaja akasema kwamba hatujaachwa bwana. Nani kakwambia tumeachwa? Kwa sababu kama nimeona hiyo kiki Rayvanny kama ni follow Paula, ukiangalia vizuri tena Rayvanny amemfollow kwenye akaunti nyingine ya Paula. Huyu hapa mwingine akasema kwamba kumbe da bora iwe hivyo aisee. Kwa sababu kwamba ule mpango wetu wa kumpoteza Konde Boy bado unaendelea. Juma Lokole, au ndo hivyo tumisha Elisha. Ule mpango wetu wa kumpoteza Konde Boy bado unaendelea. Kwa sababu kwamba Juma, mimi nakupendaga sana aisee, muoe Paula kama inawezekana.
Mazito haya. Sasa Juma, mimi nakupendaga sana. Muoe Paula kama inawezekana. Kwa sababu kwamba wai Juma humkubali Fahyma. Shida ni nini ndugu yangu? Kwa nini Juma humkubali Fahyma? Shida ni nini ndugu yangu? Sasa kwamba Fahyma ni mzuri ndio maana Juma waga hamuelewi. Kuna tetesi fulani hivi za uongo na kweli. Wadau walisema eti kwamba Juma Lokole alishagawahi kumpiga voko Fahyma, lakini Fahyma akawa amechomoa, so ndio maana design kama mwamba muelewelewe fulani hivi. Mnakumbuka hata kipindi kile ambapo anamshambulia sana Cecy, Lukamba alikuja na kusema kwamba au kwa vile umemtongoza akakukataa ndio maana umeanza kumshambulia shambulia eti oh mwanamke mwembamba, mwanamke sijui nini. So Lukamba akaja akathibitisha kwamba Juma Lokole bwana alishagawahi kumpiga mistari Cecy, lakini Cecy akawa amechomoa, so ndio maana mwamba muelewi. Hizo ni hasira za kimapenzi tunasema. Mtu bwana ukipigwa chini design kama unaona wewe hauna thamani. Kwa hiyo unageuka na kuanza kuwa adui wa yule mtu aliyekukataa. Akili za wachache hizo, au sio? Umegasa kwamba mtoto mdangaji kweli kweli, mama yake pia mdangaji kweli kweli. Mtafika mbinguni mkiwa mmechoka, tena mtakuwa mwatambaa. Siseme hivyo ndugu yangu. Ukisema hivyo unakosea. Sasa mtoto mdangaji, mama mdangaji, mtafika mbinguni mkiwa mmechoka kweli kweli, tena mtakuwa mmetambaa kabisa. Kwa sasa kwamba ameachwa yo, anasema dogo ameachwa yo. Chezea Tanga wewe. Tanga wachawi bwana. Mtu mmoja bwana akasema kwamba Fahyma design kama alimwendea Paula kwa mganga ili aweze kuchukua nafasi yake kwa Rayvanny. Sijui ni kweli au sio kweli, lakini ni mambo tu hapa na pale yanazungumziwa. Wanasema Tanga bwana wako vizuri kweli kweli. Wakisema bwana arudishe chake kilichoondoka ni dakika 2 tu. Au sio? Kwa watafiti wa mambo wanadai kwamba huenda Fahyma akawa amepitia njia ya pili kumnasa Rayvanny kwa mara nyingine. Hapa akaja akasema kwamba familia hii pambe sana. Kwa sababu kwamba ni hatari sana, mama na mwana wanashindana, wana mashindano ya kudanga. Jamani. Sawa kwamba ni hatari sana, mama na mwana wana mashindano ya kudanga. Kwa sababu kwamba mtoto kama ana haha hivi, mbona kama mtoto kwamba mbona kama una haha hivi Juma Lokole? Kwa sababu kwamba sasa hivi unamposti sana. Nina wasiwasi Juma atakuwa na wasiwasi Juma watakuwa hawa watu wameachana kweli, kwa sababu Juma Lokole juhudi za kuwaposti zimezidi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.